Asante sana. Mwanachuo na mafanikio, hapo najiuliza, lakini pia mtazamaji wangu anajiuliza, mwanachuo na mafanikio, kuna uhusiano gani kati ya mwanachuo na mafanikio?
Kwanza kabisa chuo ni kiwanda. Ndugu mtazamaji, chuo ni kiwanda ambacho kinazalisha bidhaa. Sasa bidhaa, kuna bidhaa nzuri na bidhaa mbaya, nikimaanisha ya kwamba kuna watu ambao wanakuwepo chuoni baada ya kuhitimu wanakuwa ni bidhaa mbaya, lakini kuna watu ambao baada ya kuhitimu wanakuwa bidhaa bora. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kujua mambo gani ya kufanya ukiwa chuoni ili uweze kuwa bidhaa bora, ili ufanikiwe.
Bidhaa bora na bidhaa ambayo sio bora. Hasa mimi na mtazamaji wangu wote tunatamani kuwa bidhaa bora. Je, tufanye nini ili tuwe bidhaa bora?
Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao chuo kimewasaidia sana, wanashukuru sana walivyogusa tu chuoni, walivyokanyaga chuoni, walipata bahati, walikutana na watu walitumia fursa, waliweza kufanya uwekezaji, wakaweka budget walibadilisha maisha yao. Kwa hiyo wanashukuru sana kwa wao kukanyaga chuoni. Lakini vivyo hivyo kuna watu ambao uwepo wao chuoni, kwenda kwao chuoni kuliharibu hatima yao, kuliharibu maisha yao. Pengine alienda chuoni akaumizwa na mahusiano alienda chuoni akapoteza fursa zote alienda chuoni pengine akapata maradhi ya virusi vya ukimwi. Ni namna ambayo mwanachuo akijua ni kwa namna gani anapaswa kuishi ili afanikiwe itamsaidia sana. Sasa umeniuliza swali kwamba kwa nini umeniuliza kwa nini kuna bidhaa bora na bidhaa mbaya chuoni. Leo nimekuletea mambo matatu ambayo mwanachuo anatakiwa kuyafanya akiwa chuoni ili asiwe bidhaa ambayo haifai pale tu atakapohitimu, pale tu atakapo graduate. Na jambo la kwanza ambalo mwanachuo anatakiwa kulifanya ni kutengeneza mtandao, kubuild connection, kubuild the connection, yani kutengeneza mtandao wa watu, kutafuta connection. Yani ukiwa chuoni ni sehemu ambayo unakutana na watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukafahamiana na watu wengi sana, ukatafuta fursa ukaitumia kwa sababu una watu wengi sana. Kwa hiyo ukiwa chuoni usijifungie, toka, tengeneza connection, waone, wafahamu watu wengi sana, kwa sababu ni ngumu sana mtaani kuishi na watu miaka 3, watu 3,000 sehemu moja, watu 30,000 kama chuo kikuu cha Dodoma, ni ngumu sana kwa mtaani, lakini chuoni unapata hiyo nafasi. Sasa mwanachuo kama mwanachuo, jambo la kwanza muhimu sana unatakiwa kutengeneza connection, tengeneza mtandao wa watu, marafiki wa faida, marafiki ambao wanaendana na hatima yako, marafiki.